Karibu sana mpendwa mtazamaji tena katika kipindi chetu cha Jicho la Unabii. Asante Mungu kwa kukujalia na pia kunijalia mimi ili tuwe na nafasi kama hii ya kuchambua maandiko na pia kutembea katika ulimwengu wa unabii kulingana na maandiko matakatifu. Naomba tushirikiane kwa maombi kabla tujafungua mkutano wetu. Hebu na tuombe. Nakushukuru Mungu mtakatifu Baba yetu, ambaye wewe ndio wa kwanza tena ni wa mwisho. Kwako kuna ufahamu, kuna hekima, kuna maarifa, na kwa ujuzi ama kwa mapenzi yako ukatupa mamlaka hayo kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ninaomba Bwana utuelekeze pamoja na mtazamaji, kipindi cha leo pia kiweze kumtia mahali ambapo kunafaa ili apuwe na tumaini la uzima katika Kristo Yesu nimeomba. Amen. Mpendwa mtazamaji, leo tunazungumzia juu ya fundisho lingine la pekee ambalo linaitwa mifumo ya unabii ama mfumo wa unabii. Kwa lugha nyingine, Mungu alilete unabii kwa njia aina gani, ama kwa njia alijifunua kwa hali ambayo tungesema namna gani. Katika neno la Mungu tunaambiwa kwamba Mungu alijifunua kwa watu wake kwa njia mbalimbali. Kwa mfano, kitabu cha nabii Isaia sura ile ya 6, ukisoma ile aya 8, neno la Mwenyezi Mungu linasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani? Nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo nikasema, mimi hapa, nitume mimi. Na Biblia inasema kwamba basi kutoka wakati ule Mungu akamfanya Isaia kuwa nabii. Kwa lugha nyingine pia Biblia inasema akaweka maneno yake kinywani, kile ambacho tungesema kinywani cha mtumishi wake Isaia. Huo ndio ulikuwa mfumo ule wa kwanza ambapo tunaona kwamba Mungu alitumia neno ambalo tunasema maneno yake kuyatia kinywani cha mtu wake, na basi huyo mtu aliendelea ama alinena kwa mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Unapata kwamba pia Yeremia, Mungu akamwambia kwamba nimekuweka kuwa nabii katika sura ya kwanza kuanzia aya 5. Akasema nilikutenga tangia tumboni mwa mama yako ili upate kuwa nabii. Na Yeremia alitumiwa na Mungu katika ile tunaita, alipewa mifano mingi kwa njia ile tunasema maono ama visions. Na Yeremia ni kati ya manabii wamesifiwa sana katika Biblia, Agano la Kale, ambapo Mungu alimpatia maono mengi sana ambapo yaliwasaidia wana wa Israeli kuelewa mambo ya usoni. Tunasoma pia kitabu cha mtumishi mwingine kwa jina Amos, sura yake ni ya 7 na ile aya ya 15. Neno la Mungu linasema eti kwamba Mungu alimuona huyu tu kama mkulima, lakini akamchagua, na alipomchagua akampatia tena kile tunasema neno lake. Kwa lugha nyingine, mtazamaji, ningependa uelewe kwamba Mungu alitumia maneno, alitumia maono na pia alitumia ndoto. Ndoto tutakuja kuona baadaye katika vipindi vyetu, wakati ambapo Mungu alimuinua nabii Danieli. Katika ile sura yake ya 7, Danieli Mungu alijifunua kwake kwa ndoto. Ndoto hizo zilikuwa na maana fulani ambazo pia tunasema kwamba alitumia mifano ama symbols. Unajua Mungu ni wa pekee sana. Msomi mmoja alisema kwamba Mungu anataka kutufikia kwa lugha mbalimbali. Ile tunasema kwamba anatumia mifano ama illustrations mbalimbali ili tuweze kuelewa. Na ndio sababu Yesu alitambuliwa kama mwalimu aliyekuwa amejaa ile tunaita mithali nyingi sana. Ukisoma kitabu cha Mathayo Injili 13 kuanzia ile aya kwanza hadi mwisho, Yesu alitumia mifano mingi sana ambayo tunaita ama tunaziita parables. Na unapata mifano hii yote ilikuwa na maana fulani na ilikuwa inatumika ili kulete mwangaza kwa fundisho fulani. Mifano yenyewe haikuwa eti ndio mafundisho, lakini mifano ilitumika kuangazia fundisho. Kama vile mwalimu darasani anaweza kutumia kitu tunaita kama illustration. Anaweza tumia mfano fulani, kama Kristo alitumia mfano wa yule Msamaria mwema, ambapo alitaka kuleta fundisho la kutueleza ya kwamba je, nani jirani yako? Kwa sababu zamani za Israeli inasemekana jirani alikuwa tu ni Myahudi mwenzako, lakini mtu wa nje wa mataifa, Mwisraeli ama Myahudi alimhesabu kuwa yeye sio jirani yangu. Kwa hivyo hakupata ama hakujali maslahi ya yule mtu wa mataifa, alimdhulumu, alimnyanyasa.
Lakini Kristo alipoanzisha maisha ile ya kanisa lake, alionyesha kwamba jirani yako ni mtu anayekuhitaji, anayekuwa na shida fulani. Kile ninachoongea hasa ni kwamba unabii kwetu ulikuja kwa mifumo mbalimbali. Katika Agano la Kale Mungu alitumia, kama vile nimesema, kuweka neno lake kwa nabii, pia alitumia maono na pia alitumia ndoto. Lakini Kristo naye akalete picha nyingine ya kutumia hata mithali ama tunaita parables ili kuelekeza watu. Na mambo haya yote, msomi mmoja anasema Mungu alitaka kuwa karibu nasi. God wanted to be close to us. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kutumia mambo haya yote Mungu alitaka kuwa karibu nasi ili Mungu aonekane kwamba hakika ni Mungu pamoja nasi. Na ndio sababu pia inasemekana hawa manabii wakati mwingine waliitwa kwamba mtu wa Mungu ama man of God. Na wakati mwingine waliitwa hivyo kwa sababu walikuwa ni kama wakilishi wa ofisi ya Mungu katika jamii ama familia ya watu wa Mungu. Kwa hivyo walipokuwa wanaonekana, ilikuwa inatajwa, unasikia nabii anaitwa kwamba yeye ni mtu wa Mungu, a man of God. Ningependa uelewe pia hivi mtazamaji, eti kwamba hawa watu majina yao yalitokana na kazi zao, majina walioyapewa. Kwa mfano, mtu aliitwa nabii si kujiwekelea, bali aliitwa nabii kwa sababu Mungu alimpatia unabii ama alijifunua kwake. Mbona nasema haya? Siku hizi wengine wamekuja, ambapo tutaangalia baadaye ya kwamba wamejiita manabii ama wamejiita waonaji ama watambuzi, lakini unapoangalia sifa zao unasema ai, huyu ndugu yangu ama dada yangu hakai kama ni nabii. Lakini siku zetu za leo ni kwa sababu nilitangulia kuambia katika kipindi kile cha kwanza, shetani pia amekuja na kwa hila na ujanja ametaka kutukosesha katika ulimwengu wa unabii ama ulimwengu wa kiroho, ili ati sisi pia tukoseshwe. Ningependa pia uelewe kwamba Mungu aliwaita watu hawa. Hebu nitumie lugha ya kitaalamu. Mungu aliwashurutisha. Kwa lugha nyingine ni kama ile kuwa summon. Umewahi kusikia mtu kotini amepewa karatasi fulani ama kijikaratasi, unasikia mtu inasemekana umepewa summon ili uweze kutokea ama kuingia kotini, na ukikataa kutii summon hiyo, basi inakuwa ni hatia na unashikwa ama unakamatwa. Hawa manabii pia Mungu aliwasummon katika ulimwengu wa kiroho kwa sababu kulikuwa na hitaji fulani. Na ndio unapata alienda kwa Isaia akamuuliza ni mtume nani. Isaia alijaribu kujitetea, lakini Mungu akamwambia wewe ndio utaenda. Ikatendeka vile pia kwa Yeremia, nimekupa huo mfano, na pia ikatendeka kwa Amos ambaye alikuwa tu mkulima wa kawaida, lakini Mungu akamshurutisha kumpeleka katika ofisi hiyo. Jambo lingine ningependa uelewe pia mtazamaji ni kwamba hawa manabii walikuwa ni watu ambao tunawaita walikuwa kama washauri, they were like advisors. Mungu alijua kwamba taifa la Waisraeli lilihitaji washauri. Waliwashauri katika masuala hata ya vitani. Na ndio nakuta kwamba Waisraeli walikuwa wanaenda kutafuta habari kwa manabii, ama mfalme alikuwa kabla hajaenda vitani angeenda kutafuta habari kwa huyu nabii. Na pia tunapata kwamba walionekana kama ni watu waliokuwa wanakemea, kama Nathan alimkemea Daudi wakati Daudi alikosea. Nathan akatumwa na Mungu kumkemea. Na pia lugha nyingine inasemekana watu hao walikuwa ni kama viongozi wa kidini. Kwa lugha gani? Walikuwa pia wanaongoza katika ibada kama Samueli. Samueli alikuwa anaongoza katika ibada katika nchi ya Israeli. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya kwanza aya 3 na pia ukimalizia ile aya 19 inasema Samueli alitumika na Mungu na hakuna neno alilokuwa analisema lilipotea bure. Kwa lugha nyingine alikuwa ni mtu wa Mungu aliyewaelekeza Waisraeli katika ibada zile za kidini. Na pia mfumo mwingine wa hawa manabii walikuwa watu wanaotenda miujiza. Kwa lugha nyingine, they were miracle workers. Mungu aliwatumia manabii kufanya miujiza. Na kupatia mfano ambao uko katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 6 na aya 6, ambapo napata kwamba nabii anafanya miujiza pale. Na hata tunapata pia Elijah akiweza kumwinua yule mtoto ambaye alikuwa pia amekufa.
Ukisoma kitabu cha Mungu unapata walikuwa mtoto amefariki lakini anarudi katika uzima kwa sababu nabii anatenda miujiza. Kwa hivyo mpendwa, kile ninachokuambia ni kwamba mifumo ilikuwa mbalimbali. Mfumo ulikuwepo pia ambao mwingine tunaambiwa kwamba watu hawa walikuwa ni watu wa pekee katika ulimwengu sasa wa kuandika yale Mungu ambayo anayasema ama kunakili. Kwa lugha nyingine tunawaita walikuwa ni kama scribes. Walikuwa wanaandika mambo ambayo Mungu ameyasema. Na ndio sababu leo tunajivunia Biblia ama tunajivunia maandiko matakatifu kwa sababu kuna watu waliokuwa wanatumiwa na Mungu. Kwa lugha nyingine inasemekana kwamba Mungu alijifunua kwao kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine tunatumia Kiingereza inasema Mungu alijifunua kwao kwa njia tunaita divine revelation. Na ndio sababu Biblia inaitwa kitabu kitakatifu, kwa sababu waliokiandika walikuwa wamejawa na Roho wa Mungu katika kuelekezwa. Pia watu hawa inasemekana walitumika katika ile tunaita kwamba walikuwa wanatamka matamko ile ya kiroho, divine utterances. Kwa lugha nyingine walikuwa wanaweza kusema kitu katika kinatoka kinywani mwao, lakini Mungu kumbe ndiye ameongea moja kwa moja kutoka kwa vinywa vyao. Ningependa nikusomee kitabu kingine cha Mwenyezi Mungu ambapo Biblia inasema mambo haya katika barua ile ya Amosi sura ile ya 3 na aya ile ya 7 na ya 8. Maandiko yanasema hivi: hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Akaendelea kusema aya 8, simba amekwisha kuguruma, ni nani asiyeogopa? Bwana Mungu amenena, ni nani awezaye neno ila kutabiri? Hebu mtazame vile Amosi alinakili mambo haya, ya kwamba jambo la kwanza, eti Mungu hawezi kufanya jambo lolote pasipo kwanza kujifunua kwa manabii, ama pasipo kwanza kufunua siri zake kwa manabii. Kwa hivyo Mungu kwa lugha nyingine aliwaelekeza watu wake ili watu hawa wapate kujua mapenzi ya Mwenyezi Mungu kupitia kwa manabii. Haya, jambo lingine ni kwamba neno hili lilikuwa ni kama simba kuguruma. Maana neno hili simba kuguruma ni neno ambalo lilikuwa na mamlaka. Simba anatambulika kuwa ni mfalme wa jangwani. Kuna msemo unaosema ya kwamba the lion is the king of the jungle. Kwa hivyo unaposikia neno hili linatumika kwamba simba ameguruma, maana yake neno la Mungu limeguruma. Na linapoguruma, nabii anasema ni nani awezaye kukimya isipokuwa kutabiri? Kwa hivyo hawa manabii neno la Mungu liliwajia kwa kishindo ama kwa nguvu sana, kiasi kwamba iliwabidi kwenda kutafuta kutoa habari hizo. Na ndio sababu walikuwa na ujasiri. Mifumo yao unapata kwamba hakuna nabii ambaye alikuwa muoga, ama hakuna nabii ambaye alikuwa ni mtu ambaye ni mtepetevu. Lakini siku za leo unapata wakati mwingine watu wa Mungu wanaogopa kusema ukweli, ama wanaogopa kusimama kwa niaba ya Mungu na kufunua mapenzi ya Mungu kwa taifa, ama wakati mwingine kwa jamii, kwa sababu watu sasa wamekuwa wakati mwingine wanatafuta faida yao ama faida zao wenyewe. Tunasoma kitabu cha Injili ambacho katika Agano narudia tena kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 14 na aya kwanza. Mtu wa Mungu Paulo akasema hivi ya kwamba ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini akasema hivi zaidi kwamba mpate kuhutubu. Unajua hili neno kwa Kiswahili linasema kuhutubu, lakini kwa lugha ile ya Kiingereza ya asili inasema mtamani sana kufanya unabii ama prophecy. Wataalamu wanasema neno hili katika lugha ya Kiyunani ni kwamba utamani sana kusema neno la Mungu jinsi lilivyo kisawasawa, bila kuongeza neno ama bila kulipunguza. Wewe uliseme hivyo hivyo. Na hilo ndilo neno Paulo aliwaambia kanisa la Korintho. Wacheni mashindano, wacheni kung'ang'ania vitu vingine ama mamlaka ama vipawa tofauti mbalimbali, lakini mtamani sana kuhutubu. Maana yake mtamani sana kunena neno la Mungu kama vile limenakiliwa bila kuligeuza, kwa sababu neno la Mungu li hai Tena neno la Mungu halitanguki, na ni neno ambalo linatubariki na linatupa pia tumaini. Kwa hivyo Paulo alipokuwa anasema hivi, alijua kwamba kanisa la Korintho lilikuwa limekoseshwa. Na ninarudia tena, manabii walitumia mfumo wa kuhubiri, kwa sababu kuhubiri ni kuhutubu, kwa lugha nyingine it is to prophesy. Na hapo tunaona kwamba waliweza kusema maneno yale yaliyokuwa tayari yametangulia kuandikwa na wale waliowatangulia walimu ama manabii wengine. Na pia mtu wa Mungu huyo huyo Paulo katika hiyo sura ambayo tumesoma, sura hiyo ya Wakorintho wa kwanza 14 aya ile ya 29, Paulo akasema haya, akasema eti ya kwamba na nabii wanene wawili ama watatu na wengine wawe pale wa kupambanua. Kwa lugha nyingine, unabii lazima ujaribiwe, ama ninatumia lugha nyingine ya Kiingereza nasema you must test the prophecy, ama kwa lugha nyingine it must be evaluated. Kwa mfano, ukisema kwamba nimepata kitu ambacho ni cha thamani, ama tule tungesema madini fulani, kama ni dhahabu, utapata wale wataalamu wanaopima madini watasema hebu tutazame kama jiwe hilo ni dhahabu kweli kweli. Wana mashini za kutambua zinazoweza kuonyesha kama jiwe hilo ama mawe hayo ni mawe ambayo ni ya thamani ama ni dhahabu. Kwa sababu gani Paulo alisema hayo? Kwa sababu alijua kwamba kitatumika vibaya, ama kipawa hiki cha unabii watu watakiingilia, wengine watatumiwa na shetani ili kuwakosesha wengine. Na ndio akasema ya kwamba inahitajika ya kwamba kila kipawa pia kipitie katika hali ile ya kuwa tested ama kuwa evaluated, kipate kuonekana kwamba ni kipawa halisi, akitokani na ubinafsi ama mashindano ya wanadamu, ama shetani hatumii mtu kuweza kuwakosesha na wengine. Pia unapaswa kuelewa kwamba mambo yalikuja yakajitokeza yaliyokuwa yanafanya mashindano. Na ndio sababu kwa mfano kipindi cha wakati wa Samueli, nataka kurudisha kwa Agano la Kale, taifa la Israeli lilikuwa limekoseshwa vibaya sana. Mungu akawainua watu tunawaita waamuzi ama judges. Na katika hawa judges, kama kuna mmoja aliyesifika sana ni Samueli. Mbona alisifika sana? Kipindi chake inasemekana kulikuwepo na tatizo kubwa sana. Yule aliyekuwepo kipindi kile ambacho alijulikana kama Eli. Eli alikuwa ni mtu amewachilia mambo kwa sababu ya faida zake. Watoto wake wakawa na ufisadi, wanakula ovyo ovyo, wanatenda mambo ambayo ni ya ile tunasema corruption ama mambo ya ufisadi kanisani, mpaka Mungu akasema nyumba ya Eli tena haitasimama mbele yangu kamwe. Na ndio tunapata katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 3 na aya ya kwanza, Biblia inasema moja kwa moja kwamba Mungu akamuita Samueli kuwa nabii. Akamuita Samueli kuwa nabii. Mbona? Narudia tena, Mungu alitumia hawa manabii kwa mifumo mbalimbali, lakini aliwatumia katika ile hali ile ya kuwaondoa giza ambalo lilikuwa limetanda. Kwa hivyo kipawa hiki cha unabii kilikuja na kikaja kwa kishindo. Hata hivyo, narudia tena, kilianza kutumika vibaya. Wasomi wanasema kilianza kuwa disused, ama wengine walijitafutia ukubwa ama mamlaka yao wenyewe. Na ndio sababu sasa kukawa sasa na jambo ambalo tunaita ama manabii wa uongo, false prophets. Mifumo ikaja ambayo manabii wengine wakaja wabandia. Yeremia akawa na muda mgumu sana. Ukisoma sura ya 23 hadi 25, Yeremia anashindana pale na manabii kama Hanania mmoja aliyekuwa anasema alikuwa anakuja kwa watu wa Mungu anawapatia matumaini. Lakini Yeremia anamwambia, wewe Mungu hajakutuma wewe, umejituma mwenyewe. Mungu hajakupa hilo neno unalolisema, ni neno lako mwenyewe. Mpendwa mtazamaji, yawezekana hata wewe hauko salama, na nakwambia haya nikiwa namuogopa Mungu, kwa maana nina imani ya kwamba Mungu anatuelekeza. Upate kuelewa kwamba tunaishi kipindi ambapo ni hatari sana, kipindi ambapo ni rahisi sana kukoseshwa. Na kukoseshwa kwako si kwamba utakoseshwa eti kwa sababu wewe haujaenda shuleni. Shetani yeye hajali, watu wengi hata wasomi wamekoseshwa. Na ndio sababu Nabii Yeremia alisumbuana sana na Hanania Akamwambia kwamba Hanania, wewe Mungu hajakutuma, lakini umejituma mwenyewe, umewapatia watu wa Mungu matumaini bandia, umewakosesha, umewaelekeza katika uongo, kwa maana Mungu hakuwa anawatumia. Na hivi basi nilikuambia hapo mwanzo, manabii majina yao yalikuwa ni kama kitambulizi. Nabii Yeremia alijulikana na wasomi wanasema alitoa unabii yapata karibu miaka 23 akitabiria taifa la Juda. Mungu aliwahifadhi. Nabii kama Isaia alitabiria Israeli miaka 40. Hao ni wale manabii tunawaita manabii wale wakubwa, the major prophets, ambao walisifika sana. Nabii kama Danieli tunaambiwa kwamba aliishi mpaka uzeeni. Alianza kazi ya Mungu akiwa yapata karibu tu miaka 20, na alitumika Israeli karibu miaka 50 na kitu akiwa ni nabii, kwa sababu Mungu aliwaweka pale kama manabii, akitumia mifumo mbalimbali, akitumia ishara mbalimbali kujifunua kwa watu wale. Neno lingine ambalo ningependa kukulete katika ulimwengu wa sasa. Baada ya kuongea mambo hayo, nataka sasa nikuambie kitu katika ulimwengu wa sasa, ule tunaita the modern world. The modern world inasemekana sasa shetani hatumii tu manabii bandia, anatumia pia walimu wa uongo ama tunawaita teachers of the Bible. Paulo akiandikia kwa mfano kitabu cha Timotheo, Paulo aliteta sana. Timotheo wa kwanza kuanzia ile aya 22 pale anatamka kwa anasema kwamba kuna watu walikuwa wamemtatiza katika ulimwengu wa imani ama ulimwengu wa kikanisa. Watu wale Paulo anasema kwamba wengine hata walikuwa wanajifanya ni mabingwa ama tunawaita machampions, lakini Paulo anasema watu hao walikuwa wanafiki. Na nataka nirudie tu pale kuanzia ile aya 18, Timotheo wa kwanza, samahani, Timotheo wa kwanza sura ya kwanza na aya 18. Neno la Mungu linasema, mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya neno la unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vita vizuri. Akasema uwe mwenye imani na dhamira njema. Na akaendelea kusema katika hao kuna watu wamekosesha watu wengi na wamewafanya kuangamia. Kuna mtu alimtaja kwa jina Himenayo na Iskanda ama Alexander. Watu hawa Paulo akasema nimempa shetani, ama kwa lugha nyingine nimewapeana kwa shetani, kwa sababu wanajifanya kuwa ni walimu lakini ni watu bandia. Ulimwengu wa sasa, tena nirudie, ulimwengu wa sasa kuna walimu bandia ambao wamejipatia mamlaka ambayo hayatokani na Mungu. Lakini Paulo alimwambia Timotheo, wewe udumu katika unabii ule wa mwanzo. Na katika hiyo sura tu ya Timotheo wa kwanza, hiyo sura ya kwanza na aya 7, Paulo akasema hivi ya kwamba hawa watu wanapenda kuwa walimu wa sheria, ingawaji hawayafahamu hata wanaoyasema, wala mambo wanaoyanena sio thabiti. Kwa lugha nyingine ni watu ambao wanakuja kwako kujifanya ni walimu, machampions, mashujaa. Lakini Paulo anasema hata yale wanaoyanena hawayafahamu. Kwa lugha nyingine ni watu ambao wamechanganyikiwa. Wengine wanafanya hivyo kwa sababu wameamua hivyo, wengine wanafanya hivyo kwa sababu wanaamua kuishi kwa lugha hiyo ama kwa njia hiyo ya kujinufaisha wenyewe, kwa sababu Mungu wao ni tumbo zao. Ningependa kuambia mtazamaji jambo lingine. Kando ya hawa walimu bandia, tunaambiwa pia kuna ulimwengu wa watu tunawaita scholars. Scholars ni wasomi. Wasomi ni wale watu wanajifanya wabingwa ama tunawaita wakati mwingine theologians. Wacha nikuambie, ulimwengu wa sasa theologians wamekuja wengi, lakini cha kushangaza ni kwamba hawatuunganishi katika umoja wa imani, katika umoja wa Mungu Baba, katika umoja wa Yesu Kristo ama umoja wa Roho Mtakatifu. Kila skola anataka kulete ujuzi wake. Na ndio sababu tunasema sasa kuna mambo tunayoyaita utafsiri wa Biblia ama interpretation. Unapata ni mabingwa, kila mmoja anataka kuelezea maandiko kulingana na vile anasema kwamba anafahamu. Na kwa sababu ya hayo wamesababisha watu wengine kuangamia ama kupotea, ulimwengu wa scholars. Na watu wengine wanasema haijalishi. Kwa hivyo nakuonya kwamba sio kila elimu unaoisikia ni elimu ambayo Mungu anaitumia.
Kuna walimu ama wale tunawaita scholars ama wale tunawaita watu mashujaa ambao pia shetani amewatumia kuwakosesha watu. Wengine wanaonekana hati wamesoma, lakini masomo yao yamewaelekeza katika ulimwengu wa kuwakosesha watu. Na pia ulimwengu wa sasa, kama vile nakuambia, kuna watu ambao tunawaita walimu wa kidini. Walimu wa kidini. Kumbuka nimekutanguliza kukuambia walimu, lakini kuna walimu wa kidini. Walimu wa kidini kwa lugha nyingine tunaweza kuwaita Bible instructors. Kwa lugha nyingine ya madhehebu mengine yamewaita walimu ambao wanaitwa kwamba wao wamefundishwa katika elimu fulani, ambapo utapata saa ingine wameitwa walimu ambao ni wa kidini, hata wamepewa majina ya kidini. Walimu hawa wote wa kidini ndio wamesomea mambo hayo, lakini ukiwatazama wengine wameamua kwamba sisi bora uhai ama bora tupewe riziki ya kuishi na pesa. Nasema haya nikikwambia tunaposoma ama tunapoendelea na swala hili la unabii na mifumo yake, kuna mifumo mbalimbali. Mungu alilete mfumo wake jinsi alivyojifunua kwa watu wake katika Biblia, lakini tunaona pia katika ulimwengu wa sasa kwa ajili ya shetani ambaye ndiye ule anayetukosesha kwa mambo mengi, ametuingiza katika madanganyo, na hasa nimekuambia anatumia mifumo ambayo ni mbalimbali. Mfumo wa sasa ndio ule nimekuambia, hata ni katika ulimwengu wa wale watu wanajiita ni walimu wa makanisa, wengine ni walimu wa kidini, na wengine tumewaita ni scholars ama wasomi. Kwa hivyo mpendwa, unapoangalia swala hili, sio swala tu ambalo ungesema kwamba wewe unaweza kubahatisha. Hapa lazima uweze kuwa na kujitahadhari sana, uweze kuwa na tahadhari. Kwa mfano, nikupatie mifano. Barabara ambazo zinajulikana ni hatari mahali fulani, utapata wale ambao ni wajenzi ama wataalamu wa barabarani wanaweka vile tunaweza kusema ni kama boards ama signboard. Wanaweka pale ubao, unasema hapo ni hatari ama unasema hapo ni black spot, ili kwamba unapoendesha gari lako ukifika pale ujue kwamba pale ni hatari, sio mahali salama, uende polepole. Maisha ya leo pia uelewe kwamba kuna sehemu zingine katika ulimwengu wa kiroho kuna black spots, mahali ambapo ukienda kwa haraka unaweza kujikuta umeangamia, kwa sababu walimu wamejitokeza, walimu wengi wa uongo. Na ndio sababu mpendwa, unapaswa kuelewa kwamba hatuko salama. Mtu wa Mungu zamani Daudi akasema hivi katika Zaburi ile ya 119 na aya ya 105, ambapo ningependa kukusomea vile mtu wa Mungu alisema: neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwanga wa njia yangu. Mtu wa Mungu Daudi aliposema neno la Mungu ni taa, kwa lugha nyingine alimaanisha kwamba ndilo linalotuangazia, linalotuangazia. Mpendwa, unapaswa kuelewa kwamba neno hili ukilipuuza utatembea katika ulimwengu wa mashaka, ulimwengu wa giza, ulimwengu ambapo utapata umechanganyikiwa hata katika jamii yako ama maisha yako, umechanganyikiwa katika maamuzi yako, umechanganyikiwa hata mahali ambako unaenda kuabudu. Unajua kuna watu husema ya kwamba mimi naweza kuabudu popote, lakini ningependa nikuambie ndugu mpendwa mtazamaji, ni kwamba unaweza jikuta umeingia pale, badala ya kupokea baraka na kupokea Roho wa Mungu, uweze kupokea nguvu zingine za kishetani. Kuna mtu mmoja aliyeingia katika kanisa akidhani kwamba ameenda kuabudu. Alipoingia pale akakuta wale watu waliokuwa pale walikuwa wanaabudu katika ulimwengu wa ushirikina. Walimuingiza katika mambo ya ushirikina na utambuzi na mazingaumbwe, akajikuta kwamba amechanganyikiwa kule ndani. Ningependa kueleza hivyo ndivyo ilivyo, sio kwamba kila sehemu unakoenda ni salama. Ndio sababu Daudi alisema neno la Mungu peke yake ndio taa ya maisha yake na pia ndiye mwangaza wa njia zake, njia za maisha na maamuzi yake ya kila siku. Kwa hivyo siku ya leo mpendwa, ninapomalizia kipindi cha leo, ningependa kufahamisha tena. Leo tumekuwa tukiangazia mifumo mbalimbali vile Mungu alivyojifunua kwetu. Akatumia neno lake, akatumia ile nimesema visions ama maono, akatumia ndoto, akatumia hata mifano ile tunaita symbols.
Na ambazo tutaendelea kuziangazia mambo hayo. Na pia inasemekana vitabu ambavyo viliandikwa vikiwa na mambo haya yote vilijulikana kwamba ni vitabu vya hadithi ama narratives. Na narratives hizi zilikuwa ni vitabu ambavyo wale wote waliokuwa na viandika, kila mmoja alisema kwamba Roho wa Bwana alinijia ama mkono wa Mungu ulikuwa juu yangu. Na pia nikakwambia Mungu aliwasummon, kwa lugha nyingine aliwashurutisha katika ofisi ile ili wapate kutumika kuwaongoza watu wa Mungu. Nataka Mungu wa neema akuelekeze maisha yako, uchague njia salama, uchague kuzingatia yaliyo ya kweli ambayo yamethibitishwa kwenye maandiko, ambayo yanatokana na ukweli wa neno la Mungu, na pia uwe ni mtu wa maombi ili Mungu mwenyewe kwa hiari yake akuelekeze. Nikimaliza, Paulo akasema neno ambalo ni la muhimu sana katika kitabu chake cha Wathesalonikia ama Wathesalonike sura ya 5 wa kwanza sura ya 5 aya 19, akasema msiweze kukomesha roho wa Mungu ama msimzimishe roho, kwa maana roho anatokana na Mungu mwenyewe, na roho ni neno la Mungu na pia ni Mungu mwenyewe anayekuelekeza. Hebu na tuombe. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, na kushukuru kwa sababu ya mtazamaji ambaye amekuwa nami tangia tuanze kipindi hiki cha leo, ambapo tumeona kwa kipana mifumo ama njia ambazo Mungu alijifunua kwa watu wake. Basi ninaomba ujifunue kwake pia siku ya leo. Wewe ni Mungu wa ajabu sana. Chagua njia utakaojifunua kwa mtumishi wako ili aweze kukusikia moyoni na maishani mwake ya kwamba hakika Bwana wewe ni rafiki yake. Mwelekeze kama kuna sehemu amechanganyikiwa, Bwana ninaomba umwinulie uso wako na pia umwangazie uso wako. Katika jina la Yesu nimeomba, amen.